Na hii ni Mnyalu TV. So Chief Godlove ameamua kutoa kodi namna ambavyo watu wanatumia ushirikina kuharibu mafanikio na ndoto za watu wengine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo amezungumzia vitu vitatu wanavyotumia binadamu kuharibu mafanikio ya watu wengine. Na by the way, Chief ashawahi kuzungumza yeye ana deal na mizimu, so haya ndo mambo yake, na inawezekana akawa na uelewa mkubwa sana na issue za ushirikina. So kazungumzia hivyo vitu, na nimeona pia watu ambao wamecomments wameungana na Chief Godlove katika vitu ambavyo amevizungumza. Na nikuwekea hii video utazame mwanzo mwisho hivyo vitu vitatu ambavyo Chief amevizungumzia kuhusiana na ushirikina. So huenda ukamwamini au simwamini, unaweza kuandikia hapo mtazamo wako kuhusiana na kitu ambacho amekizungumzia Chief Godlove. Na make sure subscribe na turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Za ndani zinaweza zikatumika kuharibu maisha yako. Yaani ukiwa kwenye hii dunia unaishi, jua kabisa tunaishi kwenye dunia mbili. Kuna dunia ya roho, ya nafsi, ya ulimwengu usioonekana na huu ulimwengu unaoonekana. Jali zaidi kuhusiana na vitu ambavyo havionekani kwenye dunia ya kawaida, kwa sababu adui ukimjua fulani ni adui yangu, ni bora ukamjua kuliko maadui wako wa kiroho. Sasa hivi ni vitu ambavyo naweza nikakutajia vinaweza vikaharibu maisha yako ndani ya muda mfupi kama hautakuwa makini navyo. Yaani ni vitu ambavyo vikitumika au wewe ukiwa unaviacha ovyo, maadui zako wanaweza wakatumia kukuharibia maisha. Cha kwanza ni mtu anaweza akachukua unyayo wako akaenda akakufanyia ushirikina au black magic au voodoo au tunaweza tukaita uchawi mweusi, akakuharibia mambo yako. Ndio maana unakuta mtu anasema, oh, mimi nikipata fedha hazikai, kila ninachofanya kinakufa, nikipata hela watu ndo matatizo yanaongezeka nyumbani, mara biashara zangu ofisini kwangu nauza sana, lakini jioni faida sipati, wateja ofisini hawafiki. Yani ta fulani mapigo yako ya moyo yanaenda mbio bila sababu za msingi. Umekuwa na wasiwasi, hofu, mashaka yamekujaa kwenye maisha yako. Jua kabisa hivi vitu kuwa navyo makini. Cha kwanza ni mtu anaweza akatumia unyayo wako. Kwa hiyo kuwa makini na pale unapofika, huenda ukafika kwa mtu ukaacha viatu vyako au sendo zako nje, anaweza akachukua unyayo wako na akatumia kukufanyia ushirikina. Cha pili ni nguo zako za ndani, yani underwear au nguo za ndani au nguo zako hizi. Yani mtu anaweza akachukua nguo yako. Mtu anaweza akatumia nywele zako. Wanawake wanaweza kasema sisi tunatumia mawigi. Sasa mimi wigi langu mtu anatumiaje? Lile tayari lisha kwenye nafsi, wigi lako linaweza likatumika kama nywele zako kwa sababu huwa unavaa kichwani. Kwa hiyo hata wigi mtu anatumia kukuangamiza. Umeelewa? Lakini cha tatu, namba yako ya simu. Mtu anaweza kajiuliza inakuwaje mtu anaweza akaniloga kupitia namba ya simu? Kwa mtu kumpa access ya wewe kuwa na namba yako ya simu, ana uwezo wa kukufanyia black magic. You understand? Lakini vitu vingine ambavyo vinaweza vikatumika wewe kukuharibia maisha au kukuloga au yani kwenye ulimwengu wa ushirikina, mtu anaweza akavitumia juu yako, basi ni mmeo au mkeo. Mtu anaweza akatumia mmeo au mkeo kukuangamiza. Mtu anaweza akatumia meno yako, kucha, ndevu, nywele, mpaka yale manywele yale ya ndani, sehemu zetu za siri kule tunako yale, ukinyoa hakikisha unaangalia unapoenda kuyatupa. Nguo zako za zamani usitupe ovyo, usimpe kila mtu. Mtu anaweza akatumia nguo ulizompa, fedha, ile hela ambayo umeitafuta kwa jasho lako ukampa mtu in cash, terms of cash, inaweza ikatumika kukuangamiza. Unakuta mtu anasema baada ya mimi kumsaidia fulani, baada ya fulani kumleta nyumbani kwangu, nipo mambo yangu yakaharibika. No, kuna baadhi ya mambo ulifanya ulikosea. Hauna kinga, mwili wako hauna chochote, unaenda unachukua fedha zako unampa mtu. Ndivyo hivyo watu maisha yao yanaharibikiwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikatumika, na vitu vingine vingi vinaweza vikatumika kukuharibia. Lakini kikubwa zaidi, ndugu zako, mama yako, baba yako, mjomba yako, shangazi, kaka yako, bibi yako, yani wale wako wako, wale ndugu zako. Hakuna uchawi wowote utakaofanyiwa wewe kwenye hii dunia, kwenye huu ulimwengu, kama ndugu zako hawajaruhusu wewe ukupate. Kwa hiyo ukiona kuna matatizo yanakupata ya kishirikina, jua waliohusika ni ndugu zako. Na ndio maana hata ukienda kwa mganga wa kienyeji, je, kujiuliza unaenda kwa mganga wa kienyeji Unaenda kwa mchungaji, unaenda kwa prophet, unaenda kwa shehe, anasema huyu aliyekufanyia hili tego ni mtu wako wa karibu sana, ni rafiki yako. Sio kwamba anakuwa anajua, hapana. Ni kwa sababu ili uchawi ufanye kazi kwenye mwili wa mtu ni lazima upate access kutoka mtu wako wa karibu. Ili mtu aingie ndani ya nyumba yako ni lazima afunguliwe geti na mlinzi wako au afunguliwe geti na nani? Na mtu aliye ndani. Yaani wewe mwili wako ni kama nyumba yenye geti kali lenye mbwa wakali. Ili mtu wa nje aingie ndani kwako ni lazima apige hodi, wanaomkaribisha ni watu wako wa karibu. Kwa hiyo kama sasa hivi uko hapo umeparalyze, unaona kabisa ni ushirikina, umelogwa, una matatizo yote niliyoyataja haya, mapigo ya moyo yanaenda mbio nini, jua kabisa waliohusika ni ndugu zako. Huenda babu zako ndio walifanyaga makosa zamani wakakutoa wewe kama sadaka. Hiyo inawezekana na huwa inatokea mara nyingi. Yaani babu yako aliwahi kuwa mchawi, mama yako aliwahi kuwa mchawi, bibi yako akatoa kizazi chake kwamba yeye familia yake na uzao wake, hata ukiteseka fresh yeye apate utajiri. Utateseka na wachawi watakusumbua mno. Kama kaka yako kaenda kwa mganga wa kienyeji, yuko tayari kukutoa wewe kafara, unatoka kafara. Yuko tayari kufanya wewe kichaa, unakuwa kichaa. Kwa nini? Kwa sababu ana damu moja na wewe. Kwa hiyo uchawi wowote unaotumika kwenye dunia ni lazima ulipiwe. Kulipia ndo kama ile mtu anaua mtoto wake, mtu anaenda anamtoa kafara ndugu yake, mtu anamfanya mtu mwingine awe zezeta ili yeye apate mali. Kwa hiyo hakuna uchawi wa bure kwenye dunia, na hakuna uchawi ambao mtu wa nje atakuloga. Mtu atakaye kuloga wewe ni wa ndani kwa kupitia mtu wa nje. Yaani waungane mtu wako wa ndani na mtu wa nje. Hata wizi wa mabenki, wa sehemu za taasisi fulani au nyumba fulani, ni lazima achore ramani mtu ambaye anaijua hiyo nyumba. Kwa hiyo hata wewe ukilogwa, sio umelogwa na watu baki, umelogwa na ndugu zako ambao wamesoma ramani na kuwaruhusu wale watu wa nje waje wakuloge. Una swala lolote kuhusiana na masuala ya kishirikina, kulogana nini na kwa nini watu wanapata matatizo fulani, au una swali lolote linalohusiana na ulimwengu mwingine, sio ulimwengu tuliopo, ulimwengu mwingine ambao ndio unasababisha tuteseke kwenye huu ulimwengu, niulize hapo kwenye comment. Na kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu nimesema ni 150,000. Unalipia kwa namba 0756 382285, 0756 382285. Haulipii kwa ajili ya kwenda kupata hela kwamba eti utaingia utapewa mahela, hapana. Unalipa ili uje upate elimu, nikufundishe, nikuonyeshe njia, lakini pia tufanye mambo mengine. Tufanye mambo mengine. Tufanye mambo mengine ambayo yanahusiana na mambo ya kiroho, ya tiba. Haulipii kuja kupata mahela kwamba mimi ni Freemason. Mimi sio Freemason wala sigawi hela. Tumeelewana? Lakini nitakufundisha na nitakuonyesha njia ambazo zitakufanya wewe uwe tofauti na watu wengine wote kwenye dunia.
Na hii ni Mnyalu TV.